Kristo tunamfuata Yesu na kwa sababu gani na kuna faida gani? Haya, timekeeper. Dakika 20.
Aya.
Seti muda.
Basi naomba niweze kuchukua nafasi hii nianze na kumshukuru Mungu aliyetujalia na aliyetuwezesha, na baadaye niweze kuwasalimia ndugu zangu katika imani wa Kristo. Neema na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo ziweze kuwa pamoja nanyi. Na Waislamu niwasalimie kwa salamu zinazotumika pwani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni salamu za Waarabu ambazo mnazipenda, nimebidi tu nizitumie tu. Sasa mada ambayo tunayo leo ni mada nzuri nzuri kabisa, na ninaomba kila mtu aifuatilie mpaka tutakapofika jioni. Anwani ya mada, kati ya Bwana wetu Yesu Kristo na Mtume Muhammad anayeaminiwa na Waislamu, ni nani anatakiwa kufuatwa na watu dunia nzima? Ukienda kwa msikiti, pale juu kwa msikiti wameandika la ilaha illa la Muhammad Rasulullah, yani wakiwa na maana Mungu ni Allah na nabii anayefaa kufuatwa ni Muhammad. Hiyo ndiyo sababu ya kuandika hayo majina mawili juu ya msikiti. Hiyo kwanza inaitwa kosa la jinai. Kuandika hivyo, hiyo inaitwa kosa la jinai. Kwa nini? 17:3 Yohana Injili inasemaje?
Inasema, na uzima wa milele ndiyo huu,
Kwanza, uzima wa milele unapatikana kwa njia hii.
wa kujua Mungu wa pekee wa kweli
Lazima watu wamjue Mungu wa pekee wa kweli.
na Yesu Kristo uliyemtuma.
Kwa hiyo yule anayefaa kufuatwa ni Yesu. Kwanza, usipomjua Mungu wa kweli na ukamjua Yesu, wewe uzima wa milele hakuna. Sasa leo kwa sababu ametokea mwingine kutoka Waarabuni akaja kujiigiza hapo, wakamtoa Yesu wakaweka Muhammad. Hiyo ndiyo sababu leo tunataka tumung'oe kwa hoja. Tutamung'oa kwa hoja aje kuonyesha hana faida yoyote watu kumfuata. Kutuambia ati ni nabii, hiyo si hoja. Tunahitaji leo tujue faida yake ni ipi ili tumfuate. Hiyo ndiyo mada ya leo. Sasa kwanza naonyesha faida ya Yesu na baadaye nionyeshe Mtume Muhammad Abdalla, mtoto wa Abdalla, babu yake anaitwa Abdul Mutalibu, hana faida kwa watu wa hii dunia kwa sasa. Unapomfuata Muhammad, wewe ujue ya kwamba unamfuata kwa hasara yako wewe mwenyewe. Msomaji, kwanza ninaanza Yesu.
Mwalimu,
Kwa nini leo tuambie watu wamfuate? Kwa nini tuambie watu wamfuate Yesu? Nisaidie Yohana 6:37. Yaani leo Muhammad aongee na Yesu aongee, watu wengine wanyamaze, tutajua ni nani wa kufuata. Soma hiyo.
6:37 kitabu ni cha Yohana.
Ehe.
Biblia inasema hivi, wote
Inasemaje? Wote anaye nipa Baba yangu watakuja kwangu,
anipao Baba watakuja kwangu, wala yoyote ajaye kwangu
yoyote ajaye kwangu
sitamtupa nje kamwe, sitamtupa nje kamwe, sitamtupa nje kamwe.
sitafanyaje? Sitafanyaje? Maneno kama haya yapatikane kwa Muhammad, kunyeshe mvua ya makunguru. Maneno kama hayo yapatikane Mtume Muhammad kasema, mtu yoyote atakayenifuata asiwe na wasiwasi. Hayo maneno Kufuata Muhammad hajakuwa na garanti. Kwa nini? Nitakuonyesha baadaye. Wacha kwanza nimalizane na Yesu. Msomaji, nisaidie Yohana 10:28.
Mwalimu,
Kwa nini tumfuate Yesu?
10:28
Mimi najua watu wengine leo watatuambia ni mtume wa Mungu. Sisi kwanza hatukubali ni mtume, tena hafai kufuatwa na mtu yoyote duniani. Hao wengine wote ni abiria wa Yesu. Wamemwacha Yesu wakaenda kufuata Mtume Muhammad. Hana uzima, hana faida, hasara tu. Soma hiyo
inasema katika 10:28, nami nawapa uzima wa milele,
Yohana Injili. Nami nawapa uzima wa milele,
wala hawatapotea kamwe,
wala hawatapotea kamwe.
wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu.
Kwa hivyo Yesu anasema wote wanaomfuata hakuna hata mmoja atakayetolewa kwake, na atawapa nini?
Uzima wa milele, uzima wa milele.
Atawapa nini? Ni mtu gani ambaye hasikii? Sipatikane siku moja Mtume Muhammad anasema nitawapa uzima wa milele. Ipatikane hiyo andiko, ipatikane leo ni silimu. Hakuna wala mpango wa kupatikana haupo. Sasa utasikia wamekuja kupinga andiko hilo. Sasa tuwafuate nyinyi ama andiko hilo nimesoma? Yesu mwenyewe katamka, wote wanaonifuata hakuna hata mmoja atakayepotea, nitawapa uzima wa milele. Kwa nini? Msomaji, nisaidie Yohana 5:26.
Mwalimu, 5:26, kitabu ni cha Yohana Injili.
Tupe habari.
Biblia inasema hivi: maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake,
Maana sikilizeni, kama vile Baba, unaposikia Baba ni Mungu wetu sisi wa Kristo. Yesu anasema kama vile Baba alivyo na uzima katika nafsi yake, hivyo hivyo.
vivyo hivyo alimpa na mwana kuwa na uzima nafsini mwake.
Kwa hivyo Yesu ni mwana wa nani?
Mwana wa Mungu
Kama vile Baba alivyo na uzima, Baba amempa mwana kuwa Kwa hivyo Yesu akisema anatupa uzima, alipewa na nani?
na uzima, na uzima na Baba yake, atupe sisi uzima wa milele.
Ili atupe nini? Sasa nikose kufuata Yesu aliyepewa uzima, mimi nikafuata mwenye tutapewa uzima na yeye. Muhammad akifuata Yesu atapata uzima. Waislamu wakifuata Yesu watapata uzima. Mimi siwezi kufuata Waislamu wanaotafuta uzima, nimwache Yesu anayepeana uzima. Siwezi kufuata Muhammad anayetafuta uzima, nimwache Yesu anayepeana uzima. Kweli kweli, hata kwa uchawi huwezi kunitoa kwa Yesu. Hoja hizo peke yake zinanipa msingi kusema Yesu ndiye wa kufuatwa, ana uzima wa milele. Msomaji, 17 mstari wa kwanza na mstari wa pili, kitabu cha Yohana.
Mwalimu, 17 mstari wa kwanza na wa pili, kitabu ni cha Yohana.
Tupe habari.
Biblia inasema hivi: maneno hayo aliyasema Yesu, aliyasema Yesu,
Inasemaje? Maneno hayo ati alisema nani? Kumbe si Dasha anasema.
aliyasema Yesu.
Yesu alisemaje?
Akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba, saa imekwisha kufika,
Twende. Akasemaje? Baba, saa imefika, mtukuze mwanao.
mtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili,
Tupe habari. Hey! Labda tu majini wakatae Yesu. Yesu amepewa mamlaka juu ya wote wenye mwili.
wenye mwili,
Kama wewe una mwili, Yesu kapewa mamlaka juu yako. Yesu kapewa mamlaka juu yako kama una mwili. Kama wewe ni jini, hiyo peleka kwa Muhammad. Ehe, twende.
ili kwamba wote uliompa
Ili kwamba wote uliompa
awape uzima wa milele, awape uzima wa milele, awape uzima wa milele,
ati nini? Ati nini? Kwa hivyo nikiambia leo watu wafuate Yesu, Yesu amepewa mamlaka juu ya wote wenye mwili, awape
uzima wa milele, uzima wa milele.
Waislamu kweli kweli, haya maandiko tunayatoa mnasikia?
Lakini kuna andiko lilitolewa hapa na huyu anaitwa sijui anaitwa nani huyu? Maulana. Ati maneno mengi yako wazi lakini wanadamu ni wabishi. Kuanzia yeye mwenyewe akajitolea hilo andiko mwenyewe. Sasa wanadamu wamesikia hawa wanao nisikiliza hapa ya kwamba kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake amempea mwana. Yesu amepewa mamlaka juu ya wote wenye mwili ili awape uzima wa milele. Swali, Mtume Muhammad, una mamlaka wewe, umepewa mamlaka wewe, ajisemee, si mimi nimsemee, ajisemee. Qur'ani 7:188. Tena Muhammad amewabebesha mzigo mzito enye hata hamtaki kubeba. Ndio naona sasa anasema usisome hiyo kitabu ya Al-Haq Maktum. Kwani kitabu cha Al-Haq Maktum kimeandikwa historia ya Yesu, si ni ya Muhammad? Na hutaki isomwe, maana kile kiko hapo ndani hutaki kubeba. Si umuache. Kama historia ya nabii mwenyewe unayemfuata, historia yake inakuacha ikisomwa, wachana naye. Soma andiko.
Qur'ani 7
Qur'ani 7:188
188, kitabu ni cha Qur'ani.
Inasemaje?
Qur'ani inasema hivi.
Inasemaje?
Inasema, sema, sina mamlaka kujipa nafuu,
sema, sina mamlaka ya kujipa nafuu,
wala kujiondolea madhara.
Na Yesu amepewa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili awape uzima wa milele, Mtume Muhammad anasema Na Yesu amepewa mamlaka juu ya wote wenye mwili, Sasa kuna Noble Qur'ani iko hapo 355.
wote wenye mwili, wa milele. hana mamlaka. yote wenye mwili.
Nipigia commentary yake. Hapo amenukuu hadithi kutoka kwa Buhari. Hata Mtume Muhammad anasema, lakini unajua hii ni ya kizungu itawapeleka mtihani, lakini chukua Lulu al-Marjani kwa sababu najua Shafi pengine kisungu itakuwa mtihani. Chukua Lulu al-Marjani.
Lulu al-Marjani niko nayo.
Ukurasa wa 51 hadithi ya 95. Mtume Muhammad alijua Yesu ndiye wa kufuatwa. Akasemaje? Hii nukuu, hii hadithi ninayetoa hapa, tutapambana mpaka ifike jioni. Hii ngoja utaona yale mapambano itakuwa hapa. Na ninaomba kwa sababu hii mkutano mmefanya, tulitaka mfanye wiki mzima. Huyu Shafii wakiwa na Kinyogoli, hao wengine unajua ni abiria wao. Wale ambao wanawatawala hapo mbele wanaonekana ni Kinyogoli na Shafii. Wapage mkutano tuanze saa 3 mpaka jioni. Kama hawa hawatakuwa Wakristo mniulize. Hamna kitu. Soma hiyo.
Kutoka kwa Abi Huraira radhiallahu anhu.
Huyu anaitwa baba wa mapaka, Abu Huraira.
Anasema, Nilimsikia mtume wa Mwenyezi Mungu akisema, na hapa kwamba nafsi yangu iko mikononi mwake.
Anasemaje? Twende.
Karibu atateremka kati yenu mwana wa Maryam.
Ndio.
Atahukumu kwa uadilifu.
Subiri. Kwanza Mtume Muhammad anasema anaapa kwa aliye weka nafsi yake mikononi Akamuita nani?
mwake. Mwana wa Maryam.
Tena anasema atafanyaje?
Atateremka.
Atafanyaje?
Atahukumu kwa uadilifu.
Atahukumu.
Atahukumu kwa uadilifu.
Kwa mdomo wa Muhammad, mtume wa Waislamu, amesema nani atahukumu?
Yesu Kristo.
Kwa hivyo Mtume Muhammad atahukumiwa na nani?
Na Yesu Kristo.
Waislamu watahukumiwa na nani?
Na Yesu Kristo.
Sasa mimi ni muache atakaye hukumu, nifuate ambaye atahukumiwa?
Haiwezekani.
Naingia kwa akili.
Hata kwa dawa.
Yesu ndiye wa kufuatwa. Kwanza hukumu yeye ndiye atakayefanya. Mtume Muhammad ameweka nafsi yake mkononi mwake. Sasa kujeni mgeuze. Mapambano hapo ndio nakwambia iko. Sasa hapo ndio mtaenda shule mjawahi enda. Leo today. Msomaji, tumeona Yesu ndiye atakaye hukumu, Na kwa sababu hatuwezi kutegemea Mtume Muhammad atuambie.
Mwalimu, atakaye hukumu.
Wazee wakasema Muhammad ndiye amesema hiyo. Hayo maneno yalikuwa yamesemwa kabla Muhammad kuzaliwa. Yalisemwa wapi? Timotheo wa kwanza 2:4 mstari wa kwanza.
Inasema na kuagiza mbele za Mungu,
na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakaye Wahukumu walio hai na waliofanyaje?
na mbele za Kristo Yesu, atakaye wahukumu, walio hai na waliokufa pia, na waliokufa pia.
Na Muhammad amefanyaje?
Amekufa na Yesu Kristo.
Atahukumiwa na nani? Si unaona hata amekuja kutafuta kitabu, maana hawabebagi vitabu hawa. Alafu anakuambia ati iko hapa kwa akili. Kwa nini mtafungua akili msome? Kwa nini unaiendea hapo? Na Shafii alisema ati mimi akili zangu zimebeba vitabu. Sasa nyinyi mnakuja tu mmesimama hivi kama mti. Vitabu hamuna tena mnakuja mjadala. Amuoni hawa watu? Wana vitabu. Nasema hatutaki hiyo, hatutaki ile. Mimi leteni vitabu hata muokote kwa barabara. Mimi hakuna. Kwanza Shafii uliniwekelea. Hata mimi nimewahi kukataa kitabu. Mimi hata Yehova matatani sijawahi kataa. Kuja soma, mimi nitapinga kwa hoja. Nitakataa kitabu kwa hoja. Si nikwambie usisome. Hata kitabu kinauzwa na shetani, kuja soma. Mimi siwezi kukuzuia. Mimi si kama Waislamu. Te wewe usisome ile, usisome ile. Ni uoga. Dakika 5. Msomaji, tumeona ya kwamba Yesu ndiye atakaye hukumu.
Mwalimu, Atakaye hukumu.
Si wamebeba kitabu?
Ndio.
Sasa nangoja sasa nione kama watapata hata hadithi yenye mahali iko. Hawajui hata kufungua, mimi najua. Labda wako waliandika mahali. Sasa tunaingia baada ya Mtume Muhammad sasa. Kwanza nisaidie Qur'ani tafsiri ya Mayunga. Tafsiri ya nani?
Ya Mayunga.
Daktari yako hapa anaitwa Bogo. Daktari wa Mayunga. Unaona vile anakodoa macho hapo. Sa Qur'ani ukurasa wa 703.
Inasema Hadithi inatoka katika Sahihi Muslim.
ndio. Ndio.
Juzuu ya kwanza ukurasa wa 147.
Safi.
Inasema.
Inasemaje?
Kila mwanadamu
anapozaliwa,
shetani huingia katika mbavu zake kwa vidole vyake, isipokuwa Isa ibn Maryam alikwenda kumwingia shetani, lakini Akakuta pazia.
nani? akafanyaje? Kumbe Muhammad kaigiwa na shetani, lakini Yesu alienda kuigiwa.
na shetani,
Shetani akapata nini?
Akakuta pazia.
Tunaona kuna tofauti kubwa kati ya Yesu na Muhammad.
Inaendelea kusema.
Inasemaje?
Riwaya ya Abu Huraira Inayoweka zaidi mazingira ya kukubalisha.
inasemaje? Huyo ni Abu Huraira, bingwa wa hadithi katika Uislamu, katika dhehebu la Sunni.
Kuwa Mtume Muhammad alikuwa ana shetani alipozaliwa,
twende tangu tangu
alipozaliwa.
Na shetani hakumuingia nani?
Yesu Kristo.
Akamuingia nani?
Muhammad.
Sasa utajua ni nani utafuata kati ya mwenye aliingiwa na mwenye haikuingiwa. Si kwani ni mimi niliandika? Si hiyo ni Qur'ani nimesoma.
Na wakitaka wakitaka ufafanuzi wa hadithi hiyo iko katika Fathul Bari juzuu ya 6 ukurasa 389.
sasa kuja ni nayo hiyo mseme. Msisome Watumane tena iendewe. Sasa msomaji, naomba unisaidie Qur'ani 10:102.
mwalimu, 10:102 nasema na ngoja jingine. Ila kwa ajili ya mfano wa siku za adhabu.
Wanagoja jingine ila kuanzia siku ya
mfano wa siku za adhabu.
Twende.
Zilizofika watu waliopita kabla yao.
Kumbe kuna watu wanagojea siku ya Kuna wanagojea siku Twende.
adhabu. ya adhabu. Basi semeni. Ngojeni.
Wewe semeni hiyo utaandika.
Basi semeni. Ngojeni.
Ngojeni.
Mimi pia.
Mimi pia
ni pamoja nanyi katika wanaongojea.
Na hao wanagoja nini?
Adhabu.
Na yeye ako pamoja nao katika
wanaongoja adhabu.
Na wanagoja Na Muhammad anasema
adhabu. wangoje, naye ako pamoja nao kungoja hiyo adhabu.
Alafu niambie nimfuate. Tukagoja na yeye. Sasa Mtume Muhammad anangoja, lakini Yesu anagojewa. Anagojewa kwa nini? 14:6 Yohana Injili.
Yesu akawaambia, mimi ndimi njia.
Yesu akawaambia, Sikiliza. Mimi ndimi Mimi ndimi kweli Mtu ila Kwa hivyo njia ya kwenda mbinguni ambaye ni nani?
njia. njia, na uzima. haji kwa Baba kwa njia ya mimi. ni moja, Yesu Kristo.
Ambaye ni nani?
Yesu Kristo.
Kwa hivyo Waislamu wote wakitaka kwenda mbinguni wafuata nani?
Yesu Kristo.
Ndiye njia na Mimi nimeeleweka na wagojea hawa.
ya kweli uzima.
Alafu tupatane dakika zijazo.
Upande wetu wa utetezi katika mada dakika 20 atasimama Ustadhi Saidi Juma Kinyogoli. Huyu ndio ambaye atakayebeba bendera upande wetu sisi kwa ajili ya kuzungumza mada nani wa kufuatwa kati ya Muhammad na Bwana Yesu. Mwenyezi Mungu akusimamie inshallah uweze kuzungumza kwa hekima kubwa na busara na ualimu wako uliokuwa nao.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasuli Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Jambo la kwanza, wenye viti tunaomba mtusaidie marekebisho na nidhamu katika vitabu. Sura ya 10 aya 102 wakati inasomwa na Wakristo wakachukua maneno ambayo hayapo kabisa katika maandishi, wakayaweka na wakayatumia kama dalili katika kutafuta ushindi wa magumashi. Sasa vitu vya namna hii vitapoteza sura ya mikutano kama hii. Kitabu unachosoma wewe na sisi tunacho. Unakuja unasema vitu ambavyo havipo kabisa katika maandishi. Hii ni shida. Dakika ni 20 nilizopewa kwa ajili ya kupitia yale ambayo kijana wa Kikristo, mhubiri wa Kikristo anaitwa Ndacha ameaminiwa na anaonekana kwamba ni mtu ambaye ana nafasi ya kubeba Ukristo Afrika Mashariki, hasa Tanzania. Amekuwa akija sana na kusema, lakini nataka sisi tuliopo hapa wote kwa ujumla wetu tuzingatie kitu kimoja. Kawaida masuala haya ya dini haya, mambo ya Mungu haya hayahitaji ujuaji kuliko yule unayempigia debe. Unakuja hapa unatoa maelezo mazito kabisa kwamba Muhammad hafai kufatwa kwa sababu anasubiri kuhukumiwa. Yesu yeye ndiye atakaye hukumu. Sasa maneno haya kuhusu swala la kuhukumu, Yesu alishawahi kuchukua ahadi kwamba yeye kazi yake ni kuhukumu ulimwengu. Huyu anakuja anasema Yesu ndiye anayehukumu ulimwengu. Kwani Yesu mwenyewe anasemaje? 12:46 Injili ya Yohana. Alafu tukichukua maneno ya Yesu tuje kwenye maneno yako Ndacha uliyoyasema hapa, sitakuwa tumepata jibu wewe ni mtu wa namna gani katika mambo haya. 12:46 Yohana. Bwana Yesu mwenyewe anasemaje?
Inasema, mimi nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu,
Nasemaje? Mimi nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu. Aha.
ili kila mtu aniaminie mimi asikae gizani, na mtu akiyasikia maneno yangu
Aha. Aha. Na mtu akiyasikia maneno yangu asiyashike, mimi Yesu
asiyashike, mimi si mhukumu,
simuhukumu. Kwa nini?
maana sikuja ili ni uhukumu ulimwengu.
Yesu anasema hakuja kwa ajili ya kutoa hukumu ya ulimwengu. Ni Yesu mwenyewe ndio anasema haya. Leo Mkristo Ndacha anasema Muhammad mwenyewe anasubiri kuhukumiwa na Yesu. Huu uchawa umepitiliza kabisa. Sababu Yesu mwenyewe anasema mimi sio wa kutoa hukumu. Lakini leo Mkristo Bwana Ndacha anasema Yesu ndio atakayehukumu. Unamlazimisha cheo hata yeye mwenyewe hajui kama anacho. Hii kitu ni mbaya sana. Hapa tutakuwa tumefika sehemu ngumu sana. Kingine akaja akasema Bwana Ndacha kwamba Waislamu wote, wanadamu wote wanapozaliwa wanakuwa na shetani. Alafu huyo shetani, kwanza kabla sijafika huko katika swala la hukumu, kuna kitu alikuja tumwaruhusu kusoma hadithi, lakini alipiga mtama hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi nataka nirudi tena. Hebu rudi pale katika Lulu wal Marjan, alafu tumsaidie huo ukurasa wa 51. Hapa alipokuja akasema kwamba amesoma hadithi, alafu akasema kwamba huyu Yesu kwa mujibu wa Muhammad mwenyewe anasema Yesu ndo atakuja atafanya kila kitu. Lakini ujue kwamba hizi ni zama za Muhammad. Hizi ni zama za Muhammad. Sasa wewe kuna kitu ulikiruka pale, anzia hapo walipoweka alama waliposoma wao, alafu mimi nitakurudisha juu.
Inasema hadithi ya Abu Huraira,
Aha. Hadithi ya Abu Huraira
amesema Mtume wa Allah, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani, amesema, na hapa kwa ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, karibu atateremka kati yenu mwana wa Maryam.
amesema Mtume wa Allah. Aha. Amesemaje? Ndio. Aha. Inatosha. Simama kidogo hapo. Huyu ni mtume anasema akitabiri yatakayokuja atateremka Isa mwana wa Maryam.
Sasa hapa wewe ulivamia moja kwa moja bila kujua kitabu cha hadithi kinakuelekeza atakuja kama nani, atakuja kufanya nini, alafu ndio uchukue hiyo kauli. Anzia juu kidogo hapo aliporuka yeye kwa makusudi, kwa sababu ya uhuni aliyoufanya.
Mlango unaoelezea kuteremka kwa Isa bin Maryam
Huo mlango wenyewe unaelezea kuteremka kwa Isa bin Maryam
akiwa hakimu kwa sheria ya mtume wetu Muhammad.
akiwa hakimu kwa sheria ya nani? Muhammad sallallahu. Kumbe huyo Isa mwenyewe akija anakuwa kama kadhi wa Dar es Salaam, anakuwa kama kadhi wa Ikwiriri, anakuwa kama kadhi wa Kinondoni. Anachukua Korani na hadithi za Mtume, anatoa hukumu kwa sheria za Mtume Muhammad. Sasa hii kwa unafikiri Ndacha hajasoma pale au hajui? Ameruka kwa sababu huyu sio mtu mwenye utaalamu wa maandiko. Yaani yeye ameokoteza baadhi ya vitu, na ndio maana tunasema Ndacha, jeuri ya wewe kuzungumza watu wakakuona unajua kuzungumza, sio mbele ya wahadhiri wa Kiislamu wanaojua nini wanasema. Wewe utakuwa na jeuri mbele ya vyumbani kama kule ukijifungia, lakini sio mbele yetu. Sasa akaja akaruka, kumbe huyo Yesu atakaporudi ataswali swala kama alivyofundisha Muhammad, atahukumu kama alivyofundisha Muhammad. Maana yake Mtume alitabiri kurudi kwa Yesu, lakini atarudi kama mfuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa kama huyo Yesu wenu mwenyewe akirudi anakuja kuwa mfuasi wa Mtume, nyinyi mnangoja nini kumfuata Muhammad leo?
Aha.
Karibuni kwa Muhammad. Na hadithi kaitoa Ndacha. Ndacha hapo tunamkaanga Ndacha kama samaki kwa mafuta yake mwenyewe. Hadithi kaitoa Ndacha na hadithi imemaliza utata. Akaja akazungumza shetani. Mimi katika vitu nisivyovipenda ni Mkristo kuja hapa kuleta kebehi juu ya manabii. Yaani ukianza Muhammad na shetani, siji kidole chake kimeingiwa na shetani, ukileta kitu kinachoonyesha kama kutukana. Sisi tunahubiri kwa hekima kubwa.
Laba
Misalaba ni kwenye makanisa, atakuja kufanya kazi ya kuvunja vunja misalaba. Ndacha kaishia njiani, kaogopa kufika huko.
na ataua nguruwe.
Ataua. Ataua na kitimoto. Bwana Yesu akija ataua na kitimoto. Yaani hiyo ndio hukumu atakayokuja kuifanya Yesu. Atavunja misalaba, ataua na kitimoto. Hii Ndacha sio kama alikuwa haijui, eti kakata kipande juu pale cha, alafu kaona ndo kina msaada kwake, eti kabakia nacho. Ndacha na yeye anatamba hapa. Alafu alivyoisoma hii hadithi, unajua alisemaje? Hapa nasoma hadithi mpaka jua litazama hapa, tutagombana hapa. Ah, tunagombana kwa Yesu kuvunja misalaba, si tugombane na wewe?
Kasaidia upelelezi.
Si kuvunja misalaba, wewe umesaidia upelelezi katika vyombo vya dola. Ndacha, kuwa mpole kidogo. Sita, naomba nisomee Qur'an sura 36 aya nambari 60. Nakuja katika kipengele cha shetani.
Naam.
36:60 Qur'an.
36:60 Al-Karim inasema.
Inasemaje?
Naam. A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio.
Je, sikukuagizeni, sikukuhusieni enyi wanadamu kuwa msimwabudu shetani?
Je, aha. Ndio. Mwenyezi Mungu anatuambia kupitia katika Qur'ani iliyoteremshwa kupitia kinywa tohara cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nilikuambieni,
Sallallahu. Hakika yeye ni adui aliyedhahiri kwenu.
hakika ya shetani ni adui aliyedhahiri kwenu. Waislamu, nani hapa rafiki yake shetani katika Waislamu? Si asubuhi na jioni tunasema shetani ni nani? Ni adui.
Adui.
Sasa wewe unapozungumza shetani, sisi tunamjua aliyekuwa swahiba wa shetani, anayemkumbatia shetani, wanaruka kidogo, wanatoka kidogo kwenda kupata vinywaji, wanakwenda bichi na shetani. Si tunamjua aliyekuwa anatoka out na shetani.
Naam. Alikuwa anaenda out ya.
Aliyekuwa anatoka out na shetani nani? 4:5 Mathayo. Mathayo 4:5. Huyo hapo, hiyo hapo.
4:5.
Sasa hii sasa ndo tunaitoa. Hakuna Mkristo yeyote atakayekuja kuifanyia ufafanuzi, sio mpaka jua linazama, mpaka kiyama kitasimama. 4:5 Mathayo.
4:5 kitabu cha Matthew inasema, ikisha Ibilisi
Inasemaje? Kisha Ibilisi shetani
akamchukua mpaka mji mtakatifu, Yesu mpaka mji mtakatifu,
akamchukua nani? Unaona Ibilisi kidume huyo kampitia swahiba wake akamchukua Yesu.
Wamechukuana mkono tena, hajampeleka sehemu za ovyo ovyo, kaanza kumpeleka sehemu zile expensive, mji mtakatifu.
No.
Akamwambia njoo kwanza Jerusalem. Aya, tazama Jerusalem, endelea.
Akamweka. Hii alimweka sio kwenye begi au sijafahamu. Akamweka juu ya kinara cha hekalu.
Akamwambia twende ukatalii. Huko Tanzania wenzako wanapanda Kilimanjaro, we njoo hapa, kuna sehemu takwenda kukupandisha, utakaa juu kuiona dunia nzima. Shetani akamchukua Yesu akampeleka katika kinara cha hekalu juu kule kabisa, akamwambia hebu angalia, hebu rudisha macho kidogo. Yesu anaangalia, kapelekwa na shetani. Aya gani Muhammad aliwahi kusogelewa na shetani hata hivi tu wabebane? Yesu akaona shetani, umenifanyia jambo zuri, umenibeba, umenipeleka mpaka milimani, nitakulipa nini? Basi katika wanafunzi wangu 12 nachagua kimoja kishetani na chenyewe kiwe na mimi kinafuatana 670 Yohana.
Je, mimi sikuwachagua ninyi thenashara
Yesu anasema, je, mimi sikuwachagua ninyi thenashara, yani wanafunzi 12? Ehe.
na mmoja wenu ni shetani.
Ni shetani. Unaona kazi hiyo? Yesu kachagua wanafunzi 12. Katika wale wanafunzi 12 wa Yesu kuna mmoja alikuwa shetani. Mkija mumtaje jina nani? Katika wale 12 wa Yesu kuna mmoja alikuwa shetani. Kwa hivyo shetani kwa Waislamu ni adui. Wale Waislamu hawako pamoja na shetani. Akaja akasoma aya nyingi, Yesu kuna uzima kwake, Yesu kuna kadha kadha, yale yote aliyozungumza. Ila nimemsikitikia sana Ndacha. Nimelia sana nilipokuwa chini pale. Nimelia kwa nini? Ndacha mpaka aya za Biblia anazipiga mtama. Akasoma Yohana 17:1. Yohana 17:1, sisi ndo aya tulizisoma hizi wakati tunajifundisha kuhubiri. Zamani sana. Mwaka 1992 nakumbuka wakati naanza kujifundisha kuhubiri. Na huyo alikadogo. Sisi tumesoma darasa moja na huyo alikadogo. Yohana 17:1. Maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake juu mbinguni, akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao ili mwana wako naye akutukuze wewe, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Ndacha hajafika hapo, kakata mtama. Lakini kuna shida, maneno haya akayasema Yesu Yohana 17:1, ili kwamba wale uliompa. Haya mambo ya uzima wa milele yote Yesu anawapa wale aliopewa na Mungu. Aliopewa na Mungu ni kina nani? Yesu kamaliza katika Yohana 17:9, Ndacha kasoma Yohana 17 kaishia mstari wa pili, mstari wa 9 unatoa majawabu aliopewa Yesu na Mungu ni kina nani? Sasa sisi tunakwenda mpaka mstari wa 9 kwa ajili ya kuja kumfunza siku nyingine aache uhuni wa kukatakata maandiko. Yohana 17 yeye kaanzia 1 mpaka 2, we shuka mstari wa 9.
Inasema mimi
Unasemaje? Yesu anasema mimi nawaombea hao ulionipa, siuombei ulimwengu.
nawaombea hao, siwaombei ulimwengu,
Kakataa.
bali hao ulionipa.
Nipa. Kuna watu maalumu ambao Yesu kapewa. Kwa Yesu si uzima wa milele, si kitu gani anatoa kwa kina nani? Kwa watu maalumu waliopewa. Watu maalumu waliopewa. Hao watu maalumu waliopewa ndio watakaopata toba na msamaha wa dhambi. Hao watu ni kina nani? Leo nakuleteni mpaka mtume wenu Paulo. Paulo Si mnasemaga kule Paulo na Sila waliomba milango ya gereza ikafunguka. Si ana miujiza mpaka milango ya gereza ilifunguka alikoomba. Msikilize anakwambiaje, wewe Ndacha unahusika katika watu wanaopata toba na msamaha wa Yesu. 5:31 Matendo ya Mitume. Unaniangalia? Unaniangalia? Mtu huyo, Mtu huyo Yesu,
Mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume,
Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume,
awe mkuu na Mwokozi, awape wa Israeli, wa Israeli, wa Israeli toba na msamaha wa dhambi.
Awe mkuu, awe mwokozi. Kina nani? Na awape kina nani? Awape kina nani? Nini? Nini? Wa dhambi. Takbir. Kama kuna Mwisraeli hapa mkono juu.
Yule kanyosha, yule kashusha, mwenye mada kashusha, wale kule amenyosha. Wale kule mbona mmegawanyika makundi 72? Waislamu sema la ilaha illallah. Yesu mwenyewe sasa anasema kwamba Paulo anasema aliletwa awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi. Yesu mwenyewe anasemaje? 15:24 Mathayo. Yesu mwenyewe anasemaje? Mimi namuuliza Yesu, Abdallah.
Akajibu, naam,
Namuuliza Yesu, bwana Yesu, sisi tupo viwanja vya Tipi hapa.
naam.
Kuna bwana mmoja anaitwa Ndacha. Wakristo wamemwamini, wamemtoa Kenya mpaka Tanzania na nauli wamemlipia. Anakuja hapa anasema wewe umetumwa kwa Wakristo mpaka wa Tanzania, wa Makonde na Wandengereko, wa Ruguru na Wangoni. Wewe Yesu unasemaje? Wakristo wa Tanzania wanakuhusu wewe Yesu au wewe Yesu ni kwa ajili ya kina nani? 15:24 Mathayo.
Akajibu akasema,
Yesu ananijibu kinyogoli,
sikutumwa
anasema sikutumwa
ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
wa wapi? Ya wapi? Takbir! Huyo Yesu mwenyewe kamaliza, anasema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Bado ngapi? Bado nne. Nne sasa hii, kwa sababu bado nne inabidi niondoke duniani. Nikiishia duniani watakuwa wanielewi hawa. Nataka Wakristo wote nikuchukueni sasa hivi, nikupelekeni mpaka katika mlango wa moto mnaoingizwa kwa kujifanya mnamfuata Yesu wakati Yesu hawahusu. 13 Luka
13:20 kuanzia 24.
anzia 24, Luka 13:24. Tunakwenda mpaka akhera sasa. Yesu atakuja kusema nini kuhusu Wakristo? 13:24 Luka.
Jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba,
Huyo ni Yesu sasa anasema jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba.
kwa maana nawaambia ya kwamba
Kwa maana nawaambia ya kwamba
wengi watataka kuingia
wengi watataka kuingia lakini hawatoweza.
wasiweze.
Kwa nini?
Wakati mwenye nyumba atakaposimama na kuufunga mlango,
Wakati mwenye nyumba atakaposimama, mwenye nyumba ni Yesu. Amesimama, ameufunga mlango. Makufuli ya peponi yanajulikana. Asiyekuwemo humo hauna hata chombo cha kuvunjia kufuli la pepo wewe useme utajipenyeza au utaingia. Limefungwa lile lango.
nanyi mkaanza kusimama nje
Sasa kuna watu wataenda kwenye pepo ya Yesu, watasimama nje. Hii ndio pepo, Yesu yuko ndani, wao watasimama nje. Wanasemaje?
na
Wataanza kugonga mlango, ngongo ngongo. Ndio.
kuubisha mlango,
Wataanza kubisha mlango na kusema, Bwana Yesu tufungulie, sisi si ndo wale.
tufungulie,
Tufungulie.
tufungulie.
Yesu tufungulie, umetusahau nje huku.
Yeye atajibu na kuambia,
Atawaambiaje?
si wajui mtokako.
Mtokako. Yesu anasema nawaambia siwajui mtokako, sijui nyinyi mnatoka wapi. Wataanza kujieleza, sisi ndo wale Pentekoste, sisi ndo wale Roman Catholic. Sikiliza wanajielezaje. Endelea.
Ndipo mtakapoanza kusema
Wataanza kusema katika mlango wa Yesu. Sasa wanachungulia hapo, maana mlango umefungwa, kwenye kidirisha kile kidogo sauti inapenya ndani, Yesu anawasikia. Hebu kuongezeni sauti, mnasemaje? Wanaanza kujieleza.
tulikula, tulikula
Tulikula, yani nini ule mwili wako? Mkate huu, mwili wangu, mvinyo huu, damu yangu kweli mtini, kumbuka kuleni mwili wangu wateseka juu yenu. Tulikula, wanaambia Yesu, si tulikula.
na kunywa mbele zako,
Na kunywa mbele zako, yani si tulikunywa damu. Tunaambiwa kabisa divai hii ninaibariki ili mnywe kama damu ya Bwana Yesu iliyoteseka pale juu msalabani. Tunakunywa, si tulikula, yani mwili wako, na tulikunywa damu yako. Yesu atawaambiaje?
nawe ulifundisha katika njia zetu.
Na wewe Yesu ulifundisha katika njia zetu, si tulikuwa tunakufuata Yesu, ingia ingia kwenye mlango wa kondoo, tulikuwa tuambiwi kitu sisi. Mabarabarani tunaweka maspika, tunapiga makelele, Yesu yuko hapa. Mambo yalikuwa moto huko duniani, Tandale kulikuwa kumewaka. Yesu anawaambia, anawaambiaje?
Naye atawaambia,
Na Yesu atawaambia pamoja na kujieleza kwamba mlikula sana mikate.
nawaambia, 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 si wajui mtokako.
Nawaambia, nakula kwenu mikate kote na kunywa divai, ondokeni, siwajui mnapotoka. Atawatimua.
Ondokeni kwangu, ondokeni kwangu,
Ondokeni kwangu ninyi mnaokula na kunywa ninyi.
ondokeni kwangu, ninyi nyote mlio wafanyaji Wa
Ndio. Wa udhalimu. Kumbe kula mwili wa Yesu na kunywa damu ya Yesu ni udhalimu. Na Yesu anasema hawajui hao watu, hawafahamu. Dakika zimeisha. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wabarakatuh. Waislamu takbir. Haya, huo ni upande wa dakika 20 kwa upande wa Waislamu. Napenda kurejesha microphone moja kwa moja kwa mwenyekiti mwenza kwa sababu ya dakika 10 za summarize, kisha tumalizie 10 na baada ya hapo tuweze kuingia kwenye maswali na majibu. Karibu.